The future is now.
Siku kama mbili zilizopita, wimbo Amen wake Harmonize ambao aliutoa kwa ajili ya kumwenzi hayati Benjamin William Mkapa ulitolewa katika akaunti yake ya YouTube, ulipata corporate claim kutoka kwa rapper Rosa Ree. Na hii ni kutokana na kwamba ile beat ambayo ilitumika katika wimbo Amen ndo ile ile ambayo Rosa Ree aliitumia katika wimbo wake Kanyor Aleng, wimbo wake ambao una jina la Kimasai na maana yake ni nakupenda. Baada ya Rosa Ree kusikia kwamba Harmonize ameachia wimbo Amen ambao umetumia beat yake, akawa ameclaim ile ngoma ikawa imeshushwa katika channel ya YouTube ya Harmonize. Lakini kwa sababu kuna watu wengine ambao walikuwa wamesha download na wakaweka kwenye channel zao, basi huo wimbo umeendelea kuwepo. Na katika channel moja ya Mwendo wa Kasi, ngoma hii sasa hivi ipo katika nafasi ya pili katika zile video ambazo zina trend. Na hiki ni kitu ambacho Harmonize hajakichukulia poa, amekuwa proud na hiki japokuwa kwenye channel yake imeondolewa. Ameshare katika Instagram screenshot ya nyimbo ambazo zina trend sasa hivi Tanzania, ambapo nafasi ya kwanza ipo ngoma yake Mpaka Kesho, na pili ndio hiyo video ambayo ipo katika channel ya Mwendo Kasi ambayo ndio ngoma ya Harmonize ya Amen. Kwa hiyo hapa tafsiri ya hiki alichokifanya Harmonize, japo hajaandika caption, ni kwamba nothing can stop me, au sio? Kwamba pamoja na kwamba Rosa Ree ameifuta hiyo video katika channel yake kutokana na kufile corporate claim ama dai la hakimiliki, bado ngoma hiyo ina survive na imeweza kufika mpaka nafasi ya pili katika video ambazo zina trend, na huenda ikakamata nafasi ya kwanza kabisa. Sasa sijui Rosa Ree anajisikiaje kwa upande wake, kwa sababu bado kile kile ambacho alikiondoa katika channel ya Harmonize bado kina survive katika trending videos za hapa Tanzania. Na by the way, views zimeongezeka kwa 100% tangu hii drama ianze. And naweza kusema kabisa proudly kwamba SNS imechangia kwa kiasi kikubwa, tuseme hata 80% ya hizo views, kwa sababu wengi walioenda kule, wengi wamesema wangapi wamekuja hapa kwa sababu ya SNS, wangapi wamekuja hapa kwa sababu ya kufananisha beat ile ambayo imechukuliwa. Kwa hiyo yes, hii kitu imemboost kidogo pia Rosa Ree, kwa sababu wengi walienda katika hiyo channel yake, katika video yake ya ngoma hii ya Kanyor Aleng, kuweza kulinganisha kama lisemwalo ni kweli ama vipi. So it's all good. Bila shaka chini kwa chini labda ameshazungumza au hawajazungumza, lakini ndo mambo ya muziki haya. Mtu amedai haki yake kwa sababu labda alilipia hii beat na vitu kama hivyo. Una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.